إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni, na kuhusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kuisahau nafsi yangu. Leo hii tutaendelea katika pahali tulipokomea katika hutuba ya Jumaa iliyopita ambayo ilikuwa inazungumzia juu ya tauhidi. Mtakumbuka hadithi ya mwisho ambayo tuliitaja tukasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man qala la ilaha illa Allah, mwenye kusema la ilaha illa Allah, harrama Allahu lahu ala nar, au inna Allah harrama ala nar man qala la ilaha illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ameuharamishia moto kumwadhibu yule ambaye amesema la ilaha illa Allah, yabtaghi bidhalika wajha Allahi. Hakusema maneno hayo ila alisema tu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaendelea kuiweka wazi hadithi hiyo kwamba hadithi hiyo na nyingine ambazo zinakuja kwa namna hiyo, makusudio yake ni yule mtu ambaye atakuwa katika ile hali tuliyoizungumza katika hutuba iliyopita. Kwa sababu gani? Fa inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yaj'al dhalika khalisan hasilan bimujarradi qawli lisani faqat, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakujalia mtu mwenye kunusurika na moto wa Jahannam ni yule aliyesema la ilaha illa Allah kwa ulimi peke yake, kule kuitamka kwa ulimi tu, hakuweka hivyo. Fa inna hadha khilafu al-ma'lum, hawa watu ambao ni wenye kuitamka la ilaha illa Allah na kutosheka tu kwa vile wamesema la ilaha illa Allah, hawana matendo wanayoyafanya kutokana na tamko lao lile, wala hawana ilmu juu ya la ilaha illa Allah, wala hawakuitamka kwa kukiri kwa nyoyo zao. Basi wao walipotamka tu wakasema imetosha, basi tumekuwa Waislamu, wakaishi katika hali hiyo bila kujishughulisha na ilmu na kujiingiza katika matendo ambayo ni yenye kuamrishwa na la ilaha illa Allah. Hii inahalifu ile ilmu, yale ile maalum, yale mambo yanayojulikana ambayo ni maarufu, ile inayojulikana kisheria ya dini wanaikhalifu, inakuwa sivyo hivyo.
Kwa maana kwamba wanakuwa kinyume na ile inayojulikana kisheria ya dini kwamba mwenye kusema la ilaha illallah ili la ilaha illallah yake ikamilike na ikubalike na imnusuru kutokana na moto, lazima ajihusishe katika hali fulani na fulani na fulani, awe katika hali kadhaa. Ama kwa kuitamka tu ile ina khalifu maalum, ina khalifu mambo yenye kujulikana katika dini ambayo ndio waliofahamu maswahaba mpaka wema waliotangulia waliofuata maswahaba mpaka maulama wakubwa ndio walivyofahamu kwamba haitimii la ilaha illallah ya mtu mpaka awe na ilmu juu ya jambo hilo, ameingiza katika matendo na kutimiza sharti zake na mengine ambayo tutayazungumza. Kwa sababu gani? Lianna almunafiqina yaqulunaha bialsinatihim, kwa sababu wanafiki hao, wanafiki ambao walikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakilisema neno hili kwa ndimi zao. Wao pia walikuwa wakisema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, wa hum tahta almujahidina laha fi darki alasfali minan nar, nao wanafiki hao wako chini ya makafiri. Makafiri ndio almujahidina laha, makafiri ndio wenye kupinga la ilaha illa Allah kwa waziwazi. Ukimwambia qulu la ilaha illa Allah, yeye atasema aja'ala al-alihata ilahan akhar. Je, huyu Muhammad amewafanya miungu wote hawa kuwa Mungu mmoja? Hata makafiri wa leo ukimwambia hakuna Mungu mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja anaitwa la ilaha illa Allah, na ukimweleza tafsiri yake kwamba unapolitamka hili watakiwa uwe hivi na hivi na hivi na hivi, wanakataa. Kuna atakaokubali naam, lakini wengine watakataa. Ndio unaona wamebaki katika hali ile waliokuwa nayo makafiri. Pamoja na kwamba ndugu zangu Waislamu, kihakika dawa haijafikishwa vile inavyotakiwa. Dawa haijafikishwa vile inavyotakiwa kwa hao watu tunaoita makafiri. Hakuna mtu ambaye amemkabili mtu asiyekuwa Muislamu akakabiliana naye akakaa naye akamuelewesha maana ya la ilaha illallah na akathibitisha kwamba kweli amekataa kabisa. Kwa sababu gani? Hayo mimi nimeyafuatilia, kila niliyekutana naye nikajaribu kukaa chini naye nikajaribu kumweleza la ilaha illallah maana yake ni nini, Muhammad Rasulullah maana yake ni nini. Wallahi sijasikia mtu aliyenipinga kwa nguvu, ni wachache sana. Yaani wengi wanasikia juu juu tu kama hivi tukitoa hutuba au muhadhara pahali fulani anapita anasikiliza, lakini kukaa chini kabisa kusikiliza neno hili halimwachi mtu. Hayo mambo nina ushahidi nayo katika ziara yangu ya juzi tu niliyotembelea katika baadhi ya miji ya Kenya. Hivi ninavyozungumza nilisilimisha watu watano ambao nilipata fursa ya kukaa nao kabisa, nikamuita bwana, hebu njoo. Akaja, nikazungumza naye mwanzo mwisho, kamwambia angalia ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Hata wengine sikumaliza. Akasema mimi niko tayari, nataka kuwa Muislamu. Nikashangaa sana kwamba kumbe bado hatujafikisha ile dawa vile inavyotakiwa. Sisi tunafikisha dawa majumua, sio ile infirad kama baadhi ya wenzetu wanavyosema lugha anayotumia. Yaani kumkabili mtu kabisa, kukaa naye na kumtafsiria ile la ilaha illallah, akakubali kukusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Wengi sana wanakubali, ni wachache sana ambao wanakataa. Na leo wengi ambao tunawaita makafiri bado hatujawafikishia huu ujumbe. Ndugu zangu, tujitahidi katika hili. Kwa hiyo basi, hao wenye kukataa hao ambao Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe kathibitisha kwamba wamefikishiwa miongoni mwa makafiri wa Maka, wale makureishi wa kwanza, hao watakuwa moto wao ni hafifu kuliko wanafiki ambao wamesema la ilaha illa Allah. Lianna almunafiqina hum fi darki al-asfali minan nar, wanafiki wao watakuwa katika tabaka la chini zaidi la moto, kwa maana watakuwa chini ya moto wa makafiri. Makafiri wako motoni, lakini wanafiki watakuwa chini zaidi, moto wao ukiwaunguza na mioto mingine iliyo juu yao, ambao wamesema la ilaha illallah. Kwa hali hiyo basi, kule kusema la ilaha illallah peke yake hakutoshi mtu kumnusuru bila kufuata yale tuliyoyazungumza katika hutuba ijayo na haya tutakayozungumza leo. Kwa hali hiyo basi, ndugu yangu Muislamu, watakiwa utahadhari sana, utahadhari sana, hali yako isije kafanana na hali ya wale wanafiki. Kwa sababu gani?
Wao walisema la ilaha illallah, wakashiriki swala tano, wakashiriki mambo mbalimbali ambayo Mtume alikuwa akiyafanya, mpaka watu wote ikawa hawawajui, na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa hakuwajua mpaka ilipoletwa wahi, mpaka ulipoletwa wahi na Mwenyezi Mungu kuwataja wanafiki, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaandika majina yao na orodha yao ikabaki na nani? Hudhaifa bin al-Yaman, ambaye ndiyo swahibu siri, aliyekuwa akitunza siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka kina Umar ibn al-Khattab walikuwa hawawajui, wanafuata nani? Hudhaifa bin al-Yaman. Anakwenda kumuuliza, bwana, nakuomba nieleze, je, niko katika orodha hiyo? Amwambia, sikuelezi kamwe, katu sikuelezi, kwa sababu nikikueleza nitakuwa nimevunja siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Mtume alipokufa sallallahu alaihi wasallam ndio akaeleza sasa kwamba fulani na fulani na fulani ndio waliokuwa wanafiki, wewe hukuwemo, kwa sababu ilikuwa ni siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawakujulikana, na ndio maana leo usije ukamnyoshea mtu yoyote ukamwambia anta munafiki, kama ambavyo watu wamezoea. Akamwambia bwana, wewe ni mnafiki sana wewe. Vijana wa stendi huko, sijui mitaa gani, kwenye vikundi gani, maskani gani, lugha ya kumwambia huyu mtu ni hata viongozi wa serikali katika mitandao unaona, hata bungeni wasikia mtu anamwambia mwenzake wewe mnafiki kabisa, wewe mnafiki. Wanamuziki hao ukisoma katika mitandao, katika yani neno kumtekea mtu kwa anta munafiki ni neno ambalo analiona jambo la rahisi sana. Hakuna mtu anayemjua mnafiki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ameteremshiwa wahi. Lakini wewe mtu wa kawaida ukimtamkia mtu ukimwambia anta munafiki, basi wewe una hatari ya kurudiwa na unafiki, kama ambavyo ukimrami man rama akhahu bilkufri, mtu ukamwambia anta kafir, basi neno lile halidondoki chini, ima lirudi kwake yule uliyemtamkia ikiwa anastahiki kuwa ni kafiri, lakini kama hastahiki linakurudia wewe mwenyewe. Angalia kwa masikitiko makubwa, Jumaa tu iliyopita juzi, kuna ndugu zetu huko Masange walithubutu kusema kabisa kwamba mnatuletea ukafiri wenu hapa. Na hii ni mada muhadhara hasa ambayo tunataka kuufanya, kumbainishia huyu ndugu yetu ambaye hajawa na ilmu ya dhawabitu takfiri, hajui vidhibiti vipi, sharti zipi mpaka umuite mtu anta kafir. Ni mlango ambao maulama wakubwa wanauogopa kumuita mtu kafiri. Leo mtu hana ilmu ya aina yote, kwa sababu tu ya chuki zisizokuwa na maana, anamuita Muislamu, mnatuletea ukafiri wenu. Nani wameleta ukafiri? Watu wa msikiti huu walipokwenda kuhami msikiti wao ambao umevamiwa kule Masange, wale walioushikilia kuelezwa kwamba tunataka msikiti wetu, tunaendesha ibada zetu kwa namna kadhaa, misimamo yenu sisi hatupo katika misimamo hiyo. Wakawaambia mnatuletea unafiki wenu, kwa maana Answari ni makafiri. Kwa maana yake yule Answari ni makafiri. Haya, watu wangapi umewarushia, umewarami, umewasingizia na ukafiri? Kama si makafiri, utabeba ukafiri kiasi gani? Hii ni hatari sana. Kwa hiyo hairuhusiwi kumwambia mtu anta munafiki au anta kafir. Hawajulikani wanafiki isipokuwa kwa wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifahamishwa kwa wahi, ndio akawafahamu, lakini kabla ya hapo alikuwa hawajui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wakitamka shahada la ilaha illallah, walikuwa wakihudhuria swala tena wakifunga, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kubainishia baadhi ya sifa za wanafiki. Miongoni mwa hizo akasema kwamba afqalu salati ala almunafiqi, swala nzito ngumu kwa mtu munafiki, salatu al-ishai wa salatu subuhi, ni swala ya isha na swala ya subuhi. Mnafiki anashindwa kujificha hapa kwa sababu kuna kero na karaha ambayo anashindwa kuivumilia, usiku wa baridi au alfajiri ya baridi, kuacha kulala kwake na kwenda msikitini anashindwa. Maana kuna baadhi ya mambo ambayo hawawezi kuyafanya, kwenda jihadi hawawezi, walikuwa hawawezi, na kuswali swala kama hizo katika makarihi, kutawadha hawawezi. Ndio baadhi ya aya alama zikajulikana. Au idha hadatha kadhaba, mara nyingi mazungumzo yake kila anapozungumza hudanganya, kila anapozungumza hudanganya.
Wa idha wa'ada khana, wa idha wa'ada khalafa, na anapoahidi uhalifu. Wa idha tu'mina khana, na anapoaminiwa hufanya khiana. Wa idha khasama fajara, na akigombana na mtu kazozana katika ugomvi mdogo, yeye anachukulia jambo kubwa, anakuwa anachukia hali ya juu sana. Hizi ni alama tu Mtume ameziweka, lakini usije ukamhukumu ndugu yako Muislamu ukamwambia wewe ni mnafiki bwana, eti kwa vile umeahidiana naye tuonane saa 5:30 pale, akaja saa 6, akija tu unaanza kumwambia wewe mnafiki bwana. Subhanallah, hii yote ni qillatul ilmi, kutofahamu. Kwa hiyo usithubutu mambo kama hayo. Sasa ndugu zangu Waislamu, tuangalie tusije tukawa na alama za watu kama wale, kwa kutamka la ilaha illa Allah tukabaki tu na matamko yetu, hatuna matendo ya aina yoyote, wala hatufanyi bidii katika dini yetu, wala hatutafute ilmu, wala hatujifananishi na wema aliotangulia. Ikawa sisi tumebakia kusema tu la ilaha illa Allah. Kwa sababu gani? Kwamba lianna almunafiqina yaqulunaha, wanafiki walikuwa wakilisema neno hilo bialsinatihim, kwa ndimi zao, kwa ndimi zao. Wahum tahta aljahidina bihi, nao hawa wanafiki wako chini ya watu ambao wamelikataa hilo neno la la ilaha illallah, ambao ni makafiri, watakuwa katika moto wa chini. Tahta almujahidina bihi, tahta almujahidina laha fi darki alasfali minan nari, katika daraja tabaka la chini zaidi la moto. Bal la budda min qawli alqalbi wa qawli lisan, ila lazima mtu neno hili alitamke kwa moyo ulioridhia, uliokubali, wenye ilmu, ndio atamke kwa ilmu, ndio atamke kwa ulimi. Moyo wake huo umefahamu, amepata ilmu juu ya la ilaha illa Allah, ameridhika kweli kwamba katika haya ninayoyashuhudia, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri, unaona, na vitu kama hivyo, kuumbwa mbingu na ardhi na kupatikana usiku na mchana. Hizi alama chache tu. Angalia jahazi linavyopita juu ya bahari, angalia ndege inavyopaa kule angani, ndege hao wenye uhai na ndege ya kupanda hasa, na mambo mengine. Ukayashuhudia hayo, ukakaa chini ukatafakari mpaka ukapitisha kwamba kwa kweli muumbaji huyu, muumbaji wa vitu hivi ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa peke yake, hakuna mwingine. Na mambo mengine yoyote ukapata ilmu juu ya la ilaha illallah, ukajua sifa za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ukubwa wake na uzamani wake na umwanzo wake, na kwamba hakuna baada yake chochote, hakuna aliye juu yake wala chini yake, ili mradi ukajua sifa zote hizo mpaka ukathibitisha ukasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa kweli hakuna mwenye haki ya kuabudiwa katika miungu wote isipokuwa huyu Allah, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ukatamka kwa ilmu, halafu ukaingiza katika matendo. Wa qawlu alqalbi yatadhammanu min ma'rifatiha, na miongoni mwa mambo ambayo ni kauli ya moyo ni kule kulifahamu neno hilo, ukawa unalifahamu kiilmu vizuri, watasdiki biha, na ukalisadikisha. Tasdiki biha, ukalisadikisha kwa matendo. Wa maarifati haqiqati ma tadhammanatuhu min an-nafi wal ithbat, na ukajua uhakika kwa nini kuna an-nafi wal ithbati katika la ilaha illa Allah. Maana ya nafi ni kwamba ni kule kusema la ilaha, hapo umekanusha kwamba hakuna Mungu wa aina yoyote, yani hakuna Mungu yoyote. Halafu al-ithbatu ni kule kusema illa Allah, isipokuwa Mungu mmoja. Kwa maana ukaondosha uwezekano kabisa wa kuwepo Mungu wa aina yoyote isipokuwa Mungu ambaye anaitwa Allah, Mungu mmoja. Na hiyo isibaki katika ulimi wako tu, uonyeshe katika matendo unayoyafanya kweli yawe ni yaliyoamrishwa na huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yale yote ambayo yamekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala uwe unayaepuka. Usionekane katika maisha yako unawatumikia viumbe wengine kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usionekane katika utendaji wako, katika maisha yako, katika kila aina ya maisha unayoishi, yote yaonekane kwamba ni maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huko ndio kuthibitisha la ilaha illallah kwa matendo. Na an-nafi wal ithbat ni mambo ambayo ni mapana, yatakiwa ilmu. Ndugu zanguni, tujitahidi katika ilmu.
Wa maarifati hakikati al-uluhiyya, na ufahamu nini maana ya uluhiyya. Al-uluhiyya kama tulivyozungumza au tunavyoeleza kila wakati kwamba at-tauhidu al-rububiyya, at-tauhidu al-uluhiyya, wa tauhidu al-asma wa sifat. Sasa ufahamu nini maana ya uluhiyya. Uluhiyya, ndugu zanguni, ndiyo jambo zito zaidi kuliko rububia tulivyoeleza na ilivyo. Al-uluhiyya ndiyo jambo zito zaidi kuliko ar-rububia, kwa sababu ar-rububia ni tauhidi ambayo Makureishi waliikiri wakaikubali, bali sio Makureishi wa Maka tu, hata wafuasi wa mitume wengine, watu wa Nuhu, watu wa Ibrahim, wote walikubali arububia, kwa maana walikubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq, yeye ndiye muumbaji, wa huwa ar-raziq, ndiye mwenye kuruzuku, wa huwa al-munazzilu matara minas samai, naye ndiye mwenye kuteremsha mvua kutoka mbinguni. Wao walikubali hayo. Huwa al-muhyi wal-mumit, ndiye muhuishaji na mfishaji. Walikuwa wanakubali hayo yote, na sisi tunakubali. Lakini al-uluhiyya ni jambo gumu. Kwa sababu gani? Al-uluhiyya ni al-ifradullahi bi af'ali al-ibad. Hili ni jambo zito, kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika matendo yako yote unayoyafanya yote, iwe unafanya kayaamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu unafanya alivyo namna alivyokuelekeza uyafanye, halafu unafanya kwa ajili ya kutafuta radhi zake. Yawe hayo yamekufunga. Kila unachokifanya wafanya ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala kakuamrisha, karidhia ukifanye, halafu unafanya kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwalimu wa maisha. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran, kwamba tunacho kiigizo kizuri kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, kiigizo kizuri kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa mtu ambaye anataraji kukutana na Mola wake. Angalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi maisha yake kwa ujumla, sio akiwa msikitini tu, maisha yake yote, akiwa sokoni, akiwa safarini, akiwa nyumbani na familia yake, akiwa anakula na kunywa, akilala akiamka, akiwa ofisini, akiwa shambani na popote, akizungumza na watu, pia ule ushirikiano, muamala baina nas, kule kushirikiana na watu, aangalie mavazi yake, mwenendo wake, kila kitu chake. Mwalimu wa kuigwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jiweke katika mizani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama inakubalika, kama inasoma, kama mnavyosema vijana. Je, mizani yako inasoma mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mavazi yako? Je, mizani yako inasoma mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kula kwako na kunywa kwako na kulala kwako? Hebu jipime katika mizani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ukijikuta inasoma, basi jibashirie kheri na jitahidi katika kuendelea juu ya mambo kama hayo. Ndugu zanguni, kusadikisha mambo haya si mchezo, ni mambo mazito. Kwa hiyo al-uluhiyya ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yako, uyafanye akiwa ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala yale unayoyafanya yote ya maisha yako, na uyafanye kwa namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza, na pia ukiyafanya uyafanye kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe unafahamu hakika ya uluhia ambayo itakuwa inapinga kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuepuka yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, allati yastahilu thubutuha lighairihi wa qiyami hadha almaana bilqalbi ala ma'rifati wa yaqinan wa halan ma yujibu tahrimi qailuha ala an-nar. Yani usimame katika uluhia ambayo itakuelekeza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuepuka miungu wote waliowahi kuabudiwa au wanaoabudiwa, hali ambayo itakupelekea wewe Uwe ni haramu kuingizwa moto au moto uwe haramu kukuadhibu wewe. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illa Allah, mwenye kusema la ilaha illa Allah, wa kafara bima yu'badu min dunillahi, na akakataa miungu wote wenye kuabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, hurima maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah. Yani mtu huyo mali yake isichukuliwe wala asiuawe, mambo mengine yoyote Allah subhanahu wa ta'ala atamhisabia mwenyewe. Lakini mwenye kutamka la ilaha illa Allah na akakataa miungu yote yenye kuabudiwa kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa haiabudu miungu inayozungumzwa hapa inajumuisha ile inayoonekana na isiyoonekana. Kuna miungu binadamu pia inaabudiwa, wale wanadamu ambao wewe unawatii kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huko ni kuabudu. Wale wanadamu ambao unawatii kinyume cha maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huko ni kuabudu. Zile nafsi ambazo ile nafsi ambayo unaitii inapokuamrisha inataka kinyume cha matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huko ni kuiabudu. Araaita man ittakhadha ilahahu hawahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza, je, umemuona yule ambaye amefanya matamanio ya nafsi yake kwamba ndiyo Mungu wake? Nafsi pia inaabudiwa. Kwa hiyo ukakataa miungu wote wanaoabudiwa kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hurima maluhu, imeharamishwa mali yake kwamba isichukuliwe na sheria ya dini, kwamba asinyang'anywe mali yake, wadamuhu, wala asiuawe mtu huyo maadamu hamuabudu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hisabuhu ala Allah, ama madhambi yake mengine anayoyafanya ni yeye na Mola wake, atakuja kuhesabiwa siku ya Kiyama. Ndugu zanguni, maana hasa ya tauhid arububia, maana hasa ya tauhid arububia, kwa sababu tumesema tauhid rububia si kule kutamka tu kwa ulimi kwamba basi imetosha. Maana hasa ya tauhid rububia ni al-ikraru bi anna Allah, ni kule kukiri kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa rabbu kulli shay'in wa malikihi, yeye ndiye muumbaji na mlezi wa kila kitu na anavyovimiliki. Kakuumba wewe na ndiye msimamizi wako wewe anayekulea na vile unavyovimiliki. Kwa maana uamini kwamba anta wa maluka lillahi au anta wa malikaka lillahi, wewe na vile unavyovimiliki na mali yako ni vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yusarrifuhu kaifa yashau, anaviendesha anavyotaka, sio kama unavyotaka wewe. Wa anna Allah, na kwamba hakika ya Allah tabaraka wa taala huwa al-khaliqu ar-raziqu al-muhyi al-mumit. Uamini kwa moyo wako, ukiri kabisa kwa moyo wako na kutamka kwa mlimi wako kwamba kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye muumbaji, na wale ambao wanaumba kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wote wataadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema, faman adhlam mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi, ni nani dhalimu mkubwa ambaye anajaribu kuumba, anaondokea, anaishi, anaumba kama mfano wanavyoviumba mimi. Hawa inna ashadda an-nasi adhaban yawma al-qiyamati al-musawirin, kwa hakika wenye adhabu kali zaidi siku ya kiyama ni watu wenye kujihusisha na haya mambo ya picha, wenye kuchora kwa mkono picha, wenye kuchonga kwa mikono yao picha, wenye kuumba kwa mikono yao picha na vitu kama hivyo. Hao watu watakuwa na adhabu ya hali ya juu siku ya kiyama. Kwa sababu gani? La khalika illa Allah, hakuna muumbaji isipokuwa Allah. Hawa wamejifananisha kujifanya nao wanajaribu kuumba kama anavyoumba Allah. Kwa hiyo watakuwa na adhabu kali siku ya kiyama. Na kwamba huwa razik, ye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kumiliki riziki za waja. Riziki sio ile ya kula tu mdomoni, la, kile unachokipata kinachoingia katika milki yako inaitwa riziki.
Inaitwa riziki, iwe ni nguo, iwe ni shamba, iwe ni pesa, iwe ni gari, yote hiyo ni riziki. Ni vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa. Kwa hiyo yeye ndiye mwenye kuruzuku. Tusiwanyenyekee wanadamu na kuabudu na viumbe wengine kwa ajili ya riziki ya Allah. Hawaruzuku hawa. Leo hii unakuta mtu ukimwambia ni nani mayarzukuka, ni nani anayekuruzuku? Sayaqulu Allah huwa razik, atakwambia Allah ndio razik, ndio mwenye kuruzuku. Lakini mtu huyo kavaa hii riziki akiamini hii ni jalabu, bila hii riziki haiji. Kaweka katika nyumba yake talasim, amening'iniza matalasim katika nyuma ya milango, kaandika Ayat al-Kursi, kaandika Yasini, bali kuna wengine wameandika maandishi mengine ambayo hayafahamiki. Kaning'iniza katika gari yake suratu Yasini au kul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, na aya nyingine, akiamini kwamba kwa kuziweka hizi riziki ndio inakuja. Kwa hiyo huyu ana mashaka juu ya utendaji kazi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya riziki. Walmuhyi walmumit, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kumiliki uhai wako na ndiye mwenye kumiliki mauti yako pia. Hakuna mtu ambaye anamiliki uhai wa mtu aina yoyote. Hata akupige risasi bado hajamiliki mauti wako. Hata akupige kisu, akuchome kisu ukafa, hajamiliki uhai wako hata dakika moja. Ile ni sababu tu Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiweka kwamba ndiyo ajali yako, utakufa kwa sumu uliopewa na mtu kwenye kikombe, anaitwa ndiyo kakuua na ataadhibiwa mbele ya Allah. Lakini haitakiwi uwe na uitakidi kwamba huyu ndiye aliyeniua mimi, kwamba anamiliki nini uhai wangu. Haitakiwi uitakidi hivyo, uamini kwamba hii ni sababu tu, lakini mwenye kumiliki uhai na umauti ni Allah. Kwa sababu kama mtu anamiliki umauti na uhai, anapokuua na kupeleka wapi? Anakuweka pahala gani? Kwa sababu pahala anapomweka Allah Subhanahu wa Ta'ala anayemuua ni mtu huyo, ima fi hufra min hufari nar fil qabri, ima katika shimo la moto miongoni mwa mashimo ya moto huko kaburini, au ima katika kiwanja bustani min basatini aljanna, bustani katika mabustani ya pepo huko kaburini. Sasa huyo anayekuua ambaye huamini wewe kwamba Allah ndiye kakuchukua kakuua, je, anakuweka wapi? Jibu hakuna. Wanafi wadhar, Allah ndio annafi, manufaa yote na madhara yote yanayokupata anayamiliki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwanadamu ambaye aweza kukuletea manufaa. Katika hadithi ambayo ni hadithi kubwa sana katika hadithi zilizoweka misingi ya Uislamu, akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'lam anna al-umma law jitama'a ala an yadhurruka la yadhurruka illa bi shay'in kad kataba Allahu lak au alaik. Umma wote wakusanyike watake kukudhuru wewe, hawawezi kukudhuru isipokuwa vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyopanga kwamba siku moja utachomwa na mwiba, siku moja utatereza uanguke, utapata ajali ya gari, utafanya hivi. Haya yote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anayapanga. Kwa hiyo manufaa na madhara yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walmunfaridu bil ijabati du'a'il mudtarrin, na yeye peke yake ndiye mwenye kujibu dua za wenye kudhikikiwa, dua za wenye dhiki, dua za watu ambao wamezingirwa na matatizo. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kujibu. Walikirari aidan, na kukiri pia vile vile, bi anna al-amra kullahu lillahi, kwamba mambo yote yako katika mkono wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa annahu biyadihi alkhairi kullihi, na kwamba yeye khairi zote ziko katika mkono wake. Ndugu zanguni, hii ndio tutakiwa tuamini katika tauhidu ar-rububiyya, wa anna Allah huwa al-qadiru ala ma yasha'u, na kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye uwezo ya kufanya anayoyataka. Hakuna mwanadamu ambaye anakifanya anachokitaka. Kuna mengi mangapi unayataka ambayo hayatimii, huyawezi kuyafanya? Ni yangapi umezitia wewe juu ya maendeleo yako kwamba kesho nitafanya hivi, kesho kutwa nataka hivi, mwaka ujao mimi nataka niwe hivi, lakini hayawi. Mambo mangapi unayapanga? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala Yeye ana uwezo wa kuyafanya anayoyapanga yote, kila alilolipanga analifanya, plani zake zinatimia wala haziharibiki. Lakini mimi na wewe mipango yetu tunapanga mipango chungu nzima, lakini haitimii. Kwa hiyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutimiza kila anachokipanga, na kheri zote ziko katika mkono wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaysa lahu fi dhalika ayu sharik au nadhir, na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hana anayeshirikiana naye yoyote katika hayo, wala anayefanana naye, wala unaweza kumlinganisha kwamba huyu vile anavyotenda ndio Allah anavyotenda. Hakuna mambo kama hayo, yatakiwa itakidi hiyo. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, ba'd. Ahibati fillah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Ndugu zanguni, nikikusieni tena kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na bila kuisahau nafsi yangu, tunaendelea kukumbushana. Amma tauhidu al-uluhiyya, ama tauhidu al-uluhiyya biikhtisari, kwa ufupi tu, kwa sababu hatuwezi hata tujitahidi vipi kuieleza vile inavyotakiwa kwa muda huu mdogo. Maana tauhidu al-uluhiyya, tauhidu al-uluhiyya hibati fillahi, kama qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza yeye mwenyewe shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Shahida Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala kashuhudia, yeye katoa ushahidi kwa ilmu yake na uwezo wake kwamba hakuna yoyote ambaye ana haki anafaa kuabudiwa isipokuwa yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala amelishuhudia hili. Anajua kwamba hakuna yoyote ambaye anafanana naye na anastahiki kufanyiwa ibada kama anavyofanyiwa yeye, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumbaji, anajua viumbe wake wote, kwamba hakuna aliyemuumba ambaye anafaa kufanyiwa anayofanyiwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna. Wal malaika, na malaika pia kwa ilmu waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia wameshuhudia kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa, kufanyiwa ibada isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Wamefahamu sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamefahamu ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamefahamu uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamefahamu makhluqat ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoviumba. Wameiangalia mbingu, wakaiangalia na dunia na vilivyomo na vilivyo chini ya dunia, wakakuta hakuna ambaye ana uwezo wa kutengeneza walau dhubaba, hata inzi. Hakuna mwenye uwezo wa kuumba hata inzi katika hao wenye kuabudiwa. Malaika nao wakatoa ushahidi kwamba huyu ndiye mwenye haki ya kuabudiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa ulul ilmi, na watu wenye ilmu pia wameshuhudia kwamba kutokana na ujuzi tuliofahamu juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamesoma ayati llahi, aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala wamezisoma, alivyo kaifa bada al-khalqi, namna alivyoumba viumbe. Wakasoma jinsi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa utendaji, wa annahu idha arada shay'an fa innahu yaqulu kun fayakun, na kwamba yeye kwa uwezo wake akilitaka jambo fa innama amruhu baina al-kafi wa nun, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye akilitaka jambo hutumia herufi mbili tu. Utendaji kazi wake yeye ni kati ya herufi mbili. Akasema anatumia kafu na nuni, kun, kitu kinakuwa, jambo linakuwa, dunia inakuwa. Hata akitaka kusema kun, dunia inaangamia. Hakuna katika miungu ambaye ana uwezo wa kufanya hivi. Bali ndugu zanguni, hiyo kun Allah Subhanahu wa Ta'ala katufahamisha sisi tufahamu kulingana na upeo wa akili zetu, lakini ana uwezo wa kutumia njia fupi zaidi kuliko hiyo, kama ambavyo anaeleza katika baadhi ya aya, akieleza yeye akitaka jambo kalamhi albasar, kalamhi bilbasar, ni kama kupepesa jicho. Ikiwa dhalika alladhi atahu Allahu au alima kitab Allah, yule ambaye alikuwa akijua kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana ilmu ya kitabu cha Allah. Wakati Suleiman alipoamrisha wale majini na wanadamu kwamba ni nani ataniletea kiti chake kabla ya yeye mwenyewe kufika hapa, yule malakul malkiatu Bilqis, yule malkiatu Sabai, malkia ule wa saba nchi za Yemen huko, wakati anazozana au anajadiliana na Suleimani kutaka kumuonyesha Suleimani kwamba mimi nina uwezo, nina jeshi na nina mali, Suleimani akataka kumuonyesha kwamba innama atana Allahu khairum mimma ataki, kwamba aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni bora kuliko aliyokupa. Akataka kumuonyesha tu. Wakati sasa anafunga safari kutoka huko kuja kuangalia huyo mfalme Suleimani ambaye anazungumza kwa kujiamini namna hiyo, ana uwezo kiasi gani wa jeshi. Akawaambia, ni nani ataniletea kile kiti chake anachokikalia cha ufalme, akilete hapa ili akifika hapa akikute. Ni nani? Qala ifrit min aljinni ana atika bihi kabla an taquma min maqamik, mimi nitakuletea kiti kile kabla yani wewe ya kusimama tu hapo ulipokaa, nikilete kabla hujasimama hapo. Mmoja katika viumbe, tena si jini, ni mwanadamu ambaye alikuwa na ilmu min kitabillah, ana ilmu, anajua ismullahi al-a'zam, jina la Mwenyezi Mungu lilokuwa kubwa ambalo ukilitaja kitu chochote kinakuwa. Na hili limefichwa sana, limefichwa sana hili, bali kuna majumuatu alkalimat, kuna jumla ya sentensi ambazo Mtume amezisema. Mwenye kusema maneno haya atakuwa amesema jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala lilokuwa kubwa, akakawa ameashiria hivyo. Kwa hiyo akasema yule ambaye ana ilmu ya kitabu cha Allah kwamba mimi nitakileta kiti kile kabla ya kupepesa jicho wewe, kabla ya kupepesa jicho lako. Akamwambia Suleiman, nakileta hapa kabla ya kupepesa jicho, kufumba na kufumbua jicho lako, nakileta hapa. Kweli Suleiman kufanya tu hivi, anakiona kiti kiko hapa. Sasa ikiwa viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wamepewa ilmu ya kufanya hivyo, fama balul khaliq, je yule muumbaji? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hutumia lugha ya kufahamu sisi kutokana na upeo wa akili zetu alizotupa, lakini ana uwezo wa kufanya jambo kwa wepesi na ukubwa zaidi. Tukisifiwa pepo, moto, adhabu za kaburi, tukisifiwa malaika na tukisifiwa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajifahamisha kwetu sisi kutokana na upeo wa akili zetu. Sio kwamba hivi ndivyo tunavyomfahamu hasa ndio tumemfahamu. La, ametufahamisha kulingana na nini? Na upeo wa akili zetu. Hakuna mwanadamu anaweza kudiriki kwa elimu yake, kwa moyo wake akafikiria pepo ilivyo. Pepo tu, wacha aliyeumba pepo. Pepo tu haijapita katika fikira za mtu, wala moto, wala malaika, wala adhabu za kabri. Twafahamishwa kulingana na tunavyofahamu, bali tutamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuondoka katika ulimwengu huu, huko akhera, peponi, kwa wale watakaojaliwa. Allahumma ja'alna min alladhina yadkhuluna aljanna. Tumuombe Allah tujalie katika wanaoingia katika pepo, ili tuweze kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musa alayhi salam anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Rabbi arna andhuru ilaik, e Mwenyezi Mungu nionyeshe mimi nikuone wewe, nijalie nikuone, jionyeshe kwangu. Akamwambia ya Musa, lan tarani, hutoweza kuniona. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, hutoweza kuniona wewe, walakin undhur ila aljabal, hebu angalia katika mlima ule, jiwe kubwa, mlima mkubwa, kama litavumilia kubaki pale pale utaniona. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka nuru zake tu pale ili Musa azione. Jabali likasagika sagika, Musa akaanguka chini akazimia.
Kwa kuonyeshwa tu nuru za Allah, si kumuona Allah. Kwa hiyo hatuna ufahamu, hatuna akili za kubeba na mioyo ya kubeba kujua ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali tuelezwa kulingana na ufahamu tu, uwezo wa akili zetu. Kwa hiyo ndugu zanguni, watu wenye ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubali shahada yao. Wakisema la ilaha illa Allah, kwa vile wana ilmu wamesoma, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anawahesabu kama ni katika wenye kumjua kikweli kweli. Sasa tujitahidi na sisi tupate ilmu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qaiman bilqisti, hali ya kusimama katika uadilifu. Waqala ta'ala, na akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, khalaqa as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziumba mbingu bila nguzo, kama ambavyo hamzioni hizo nguzo. Bighairi amadin tarawnaha, hamuoni nguzo kwamba Mungu kaumba mbingu kaishikiza na nguzo kadhaa na kadhaa na kadhaa, hakuna. Anafahamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza uwezo wake alivyo yeye, ndiyo sasa umjue kwamba ni muabudu kwa sababu gani. Wa alqa fil ardi rawasiya, na akaweka katika ardhi vigingi, hii milima hii majabali, kaiweka hiyo ardhi majabali, antamida bikum, ili hiyo ardhi iweze kusimamisha hiyo milima iweze kusimamisha hiyo ardhi isiyumbe kwa ajili yenu mkikaa, kwa sababu ikiwa haina milima itakuwa inayumba. Hiyo milima ni kama nguzo za ardhi, vigingi vyake, ili muweze nyinyi kutegemea katika ardhi hiyo. Wabatha fiha min kulli daba, na akaumba akaeneza katika hiyo ardhi kila aina ya viumbe akaviweka katika ardhi. Wa anzalna minas samai ma'an, si hivyo tu, akateremsha kutoka mbinguni nini? Mvua. Tukateremsha kutoka mbinguni mvua. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeteremsha mvua, wala si mwanadamu. Fa ambatna fiha min kulli zawjin karim, na tukaotesha humo katika hiyo ardhi kila aina ya mimea ambayo ni mizuri mizuri mizuri. Waqala ta'ala, akasema Allah, hadha khalqullah, haya ndiyo maumbile ya Allah. Hivi unavyoviona ndiyo uumbaji wa Allah. Unavyoviona hivi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba. Faaruni madha khalaqa alladhina min dunihi, hao sasa mnaoabudu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, hebu nionyesheni nyinyi wanadamu, nyinyi mnaodanganywa mkawa hamumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mnadanganyika. Hebu nionyesheni wameumba nini hao ambao wako kinyume na Mwenyezi Mungu mnaoabudu, wameumba nini? Jibu hakuna. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, hawawezi kuumba, la yakhluqu dhubaba walau ijtama'u lahu, hawawezi kumuumba inzi hata watakusanyika dunia nzima kwa ajili ya uumbaji huo wa inzi, hawawezi. Bali dhalimina fi dhalali mubin, bali madhalim wako katika upotovu uliokuwa mkubwa. Ndugu zanguni, aya ya mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul, sema ewe Muhammad, waambie sasa hawa wenye kukataa kuniabudu, araaitum ma tad'una min duni llahi, mnaonaje hawa mnaoabudu kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Aruni madha khalaqu min al-ardi, nionyesheni wameumba nini katika hii ardhi. Ni kitu gani wameumba katika hii ardhi? Kwa nini humwabudu Allah? Kwa nini humnyenyekei? Kwa nini humtii yeye? Unadanganywa na miungu wa viumbe wengine wenye kuonekana wasioonekana, unadanganywa na viumbe. Hebu nionyesheni kitu gani wameumba katika ardhi. Madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawati, au wana ushirikiano gani wameutoa katika hiyo mbingu, huko mbinguni wana ushirikiano gani ambao wamesaidiana na Allah huko mbinguni kumba chochote? Anasema waambie, iituni bikitabi min qabli hadha, hebu nionyesheni kitabu kabla hii Qur'ani ambacho kimeeleza kwamba hawa wameumba nini, au atharatin min ilmin, au mabaki ya ilmu, athari tu za kiilmu, maneno ya kiilmu ambayo yamebaki kwamba hao miungu walishaumba kitu chochote kinyume cha Mwenyezi Mungu. In kuntum sadiqina, ikiwa mnasema kweli. Jawabu hakuna. Ndugu zanguni, huyu Allah huyu Ambaye tunaelezwa sifa zake ndiye ambaye watakiwa matendo yako unayoyafanya yawe ndiye kayaamrisha yeye. Usifanye jambo lolote isipokuwa kaliamrisha yeye. Hata utafutaji wako wa riziki lazima uangalie namna gani ameruhusu utafute riziki, kama ambavyo tumeeleza juzi tukasema watu wanasema fa idha qudhiyatis salatu fantashiru, tunakwenda katika fantashiru sasa. Wakaona wako huru kufanya fantashiru, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema fantashiru fil ardhi. Unaona eh? Tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, na mtafute riziki za Allah, wadhkurullaha kathira. Si hivyo tu, muweke Allah mbele kila kipengele mnachokipita, muangalie Allah subhanahu wa ta'ala kama anakiridhia, ndio mkiendee. Ndugu zanguni, sifa za Allah ambaye ndio tunataka kuonyesha kwamba ndio mwenye haki ya kuabudiwa, ndio tuonyeshe ibada zake ni nyingi sana, hatuwezi kuzimaliza kwa sasa hivi. Tutoshike na haya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimis salah.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد.